Karibu katika channel yako pendwa Digital Afya. Sasa leo tutaenda kuangalia namna gani tunaweza kutumia kipimo cha kupima mimba kwa usahihi. Sasa hapa nina sample mbili, sample A na sample B. Hizi ni sample mbili za mkojo ambazo zimechukuliwa kwa mama mjamzito na kwa mama ambaye si mjamzito, kupima ama kuonyesha namna gani tunaweza kutumia vipimo hivi kutambua kama mama mjamzito ana mimba au mwanamke hana ujauzito. Lakini kwa nakumbusha, kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza kengele kupata masomo mengine muhimu na yenye kuelimisha kama haya. Sasa kabla tujaendelea zaidi, ningependa kuelezea kwanza kipimo chenyewe na sehemu kuu za kipimo hichi. Ukiangalia vizuri hapa, hichi kipimo kina mstari wa blue hapa, na huku juu kwenye pink ndo sehemu ya mimi kushika au ya mtu kushika. Kwa hii sehemu ya blue kuelekea chini huku kwenye huu weupe ndio sehemu ambayo inatakiwa iingie kwenye sample ya mkojo. Haitakiwi upite hapa. Kwa utakapodumbukiza, utadumbukiza kuanzia sehemu ya blue kuelekea chini. Sehemu ya pili ni hii sehemu nyeupe hapa unayoiona, hii sehemu nyeupe. Hii sehemu ndio inatupa majibu ya kipimo chetu. Endapo ukiingiza hichi kipimo chako kwenye mkojo baada ya muda ambao nitakuja kuelezea, ikitokea kuna mstari mmoja tu umechora hapa, basi maana yake hiyo sample yako ya mkojo haina ujauzito. Ila ikitokea ikitokea mistari miwili imejichora, maana yake huyo mwanamke aliyepimwa basi ni mjamzito. Sasa baada ya kuelezea kipimo, tutaangalia namna gani tunaweza kutumia kipimo chetu. Sasa nitaanza na sample A. Kwa hiyo nitachukua kipimo changu hichi hapa, nishaandaa sample yangu hii hapa kidogo tu kwenye kizibo kama hicho, kisha nitadumbukiza hadi kufika kwenye alama ya blue hapa au chini kuelekea alama ya blue kwenye hii sample yangu hapa kwa muda usiozidi sekunde 10. Kwa hiyo nitadumbukiza kwa muda wa sekunde 10. Utaona huo mkojo wangu, sample yangu hapo itapanda. Kama unaona kuna alama inapanda, maana yake ni mkojo unapanda huo. Itapanda kwa muda wa sekunde 10, kisha nitaweka pembeni. Kwa hiyo sample yangu A ipo tayari. Baada ya hapo nitachukua sample ya pili B ambayo ndo hii, nitadumbukiza kidogo tu, kisha nitangoja kwa muda wa sekunde 10. Nitangoja kwa muda wa sekunde 10, nitaweka hapa, kisha nitangoja kuangalia majibu ya vipimo vyangu. Sasa majibu ya kipimo chetu yako tayari. Tutaanza na sample ya mkojo A. Tukiangalia sample ya mkojo A, tunaona mstari mmoja kwenye ile sehemu nyeupe. Hii inamaanisha kwamba sample hii ya mkojo ilichukuliwa kwa mwanamke ambaye si mjamzito. Lakini pia tukiangalia sample yetu B, hii hapa. Ukiangalia vizuri hapa kuna mistari miwili inaonekana, mstari wa kwanza, mstari wa pili. Hii inamaanisha kwamba sample yetu B ilitoka kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Kama unavyoona vizuri hapa kuna mstari wa kwanza na kuna mstari wa pili. Inaonyesha kwamba huyu mwanamke kutoka kwenye sample B ni mjamzito. Sasa kuna makosa ambayo mtu anaweza akafanya wakati wa kuchukua kipimo hichi. Unapodumbukiza hichi kipimo chako kwenye mkojo, inabidi ungoje kwa muda usiozidi dakika 5. Ukingoja ama ukisoma majibu baada ya dakika 5, majibu ambayo yatatoka hapo yatakuwa sio sahihi. Kwa hiyo inabidi uzingatie muda wa kusoma majibu ya vipimo vyako A na B. Na mimi utakuwa umeelimika na elimu hii ya namna ya kutumia kipimo cha kupima mimba ama UPT test. Nilikuwa nakumbusha kusubscribe, kucomment hapo chini, lakini pia share kwa wengine pia waweze kupata elimu hii ya namna ya kutumia kipimo cha kupima mimba.